Niseme tu anaitwa Amina Gwelo. Karibu Amina.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Hashim Bakari Gwelo, napatikana Bariadi, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, ambapo ninahudumu kama katibu wa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Nahudumu kama katibu wa mkuu wa mkoa, yaani msaidizi wa mkuu wa mkoa.
Ya, inafahamika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Kabla hujaniambia vizuri zaidi kuhusu ili watu wafahamu position. Kwa kawaida mkuu wa mkoa anakuwa kuna mkuu wa mkoa, kuna rasi, kuna kitu gani. Kwa haraka haraka ili tujue position yako.
Okay, asante sana kwa swali hilo zuri. Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa yupo yeye namba moja mkuu wa mkoa ambaye ndo namba moja kwenye mkoa.
Naam.
Namba mbili ni katibu tawala wa mkoa ambaye ndio rasi, lakini yeye mkuu wa mkoa anakuwa na personal assistant au msaidizi binafsi. Sasa msaidizi binafsi ndio nafasi ambayo anahudumu.
Nipe historia yako fupi kwa dakika moja.
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu kwa Tanzania bara tuna mikoa 26, lakini mimi ni katibu wa mkuu wa mkoa pekee ambaye ni mwanamke. Wengine wenzangu wote 25 ni wanaume. Historia yangu ni kwamba mimi kabla ya kuja mkoa wa Simiyu nilitokea Kondoa. Kondoa nimehudumu katika nafasi mbalimbali mpaka kuja kuhama kufika kwenye nafasi hii. Kabisa kabisa. Sasa mimi nimeanza kuhudumu kama first appointment kama mtendaji wa kijiji, na nilikuwa kijiji cha Mulua, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akaendelea kunipandisha nikawa mtendaji wa kata na nimehudumu kata ya Bolisa, ndo kata yangu ya kwanza. Na zahanati ile ya Bolisa ni zahanati ambayo mimi nimeisimamia kwenye ujenzi mpaka nikaikamilisha. Kutoka pale nikawa afisa utumishi halmashauri ya wilaya ya Kondoa, na baadaye nikahamia mkoani Simiyu kwa cheo cha afisa serikali za mitaa, kwa maana ya mshauri wa serikali za mitaa. Tukisema serikali za mitaa, local government, tunamaanisha halmashauri sasa kwenye mkoa.
Naam. Ya, umesema kwamba hapa Tanzania mwenye cheo kama cha kwako kwa sasa ni wewe peke yako. Yaani, lakini kwa vyovyote huko nyuma umewahi kuwepo wanawake kwenye cheo kama hicho katika maeneo mbalimbali. Unazo kumbukumbu labda?
Wakati mimi naingia sikukuta mwanamke yoyote.
Hilo unaweza ukalieleza vipi? Yaani ni nini yani kwamba katika nchi nzima yenye mikoa 20 alafu kwanza kuto kuwepo, alafu hilo la wewe kuwepo, hebu lieleze sasa, kwa nini uwe peke yako?
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Ni kwamba huko nyuma kabla mimi sijateuliwa, na wakati nikihudumu kwenye nafasi zile za nikiwa Kondoa, waliwahi kushika nafasi wanawake, lakini nafasi ya ukatibu wa mkuu wa mkoa inaonekana na inasemekana ni nafasi ngumu kuhudumu kwa mwanamke, kutokana na kwamba majukumu yake ni majukumu ambayo yanakuwa yanakufanya uwe busy sana. Lakini kama unavyojua changamoto za kuhudumia jamii, bado kuna watu ambao wanaweza wakaridhishwa na vile unavyo zile yale ambayo unawatendea, lakini kuna wengine wanaweza wasiridhishwe. Lakini sasa ukija kwa nafasi yangu mimi kama mwanamke, lakini pia mwanamke wa Kiislamu, kuhudumu kwenye nafasi hiyo, hata wakati ninateuliwa ilionekana kama sijui kama naweza nikahudumu, lakini ni kwamba naweza nikasema nimefanya vizuri mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi wanawake tunaweza kujigawa na tunaweza kufanya vizuri sana kuliko hata wanaume, ila ni dhana tu ilijengeka, kwa sababu hizi ni kazi ambazo zinamfanya anakuwa busy sana, kwamba mwanamke hawezi na mwanamke anatakiwa afanye kazi hizo nyepesi nyepesi, kuingia ofisini saa 1 aondoke saa 9. Lakini hizi za kwetu ambako unaweza ukafanya mpaka saa, yani mpaka hata saa 4 saa ngapi, kwa sababu ofisi iko busy.
Hapo mimi kuna mambo mawili ambayo labda mimi kwa hiari yangu mimi mtazamaji akiona sawa sio sawa, lakini mimi nasema wewe umefika kwenye nafasi hiyo kwa sababu ya ile ile ambayo iliyokufanya leo ukafika hapa, ambayo ni kwamba umeshawahi kuhudumu kwenye kijiji kitukufu, kijiji cha Bolisa. Ndio maana leo umefika hapa kwenye Visual Studio hiyo, lakini naamini kwamba hiyo ndio iliyokufanya wewe ukafika hata kwenye nafasi hiyo, kwa sababu ulipita kwenye kijiji kitukufu. Nimesema Mtazamaji akiamini au hata asipoamini, lakini mimi naona hivyo kwa sababu nyingi ninazoweza kumhesabia mtazamaji wangu baadaye. Sasa ndio sababu baada ya kugundua ni wewe peke yako, ndio sababu nikaona nizungumze na wewe. Kama ulivyosema, kuna dhana kwamba kina mama hawawezi kufanya baadhi ya mambo. Zipo nafasi kwenye serikali, kwenye mashirika mbalimbali, wao wanaona kwamba zinafaa zaidi wanawake na wanaume hawawezi. Na kuna maeneo ambayo wanaona zinawafaa zaidi wanaume lakini wanawake hawawezi. Kwa kuwa umeonja wewe kuwepo kwenye nafasi ambayo kumekuwa na limitation ya namna hiyo, lipi unasema wewe kwa jamii kwa ujumla wake? Na ukumbuke tunazungumza wakati huu ambapo hapa Tanzania au hapa Afrika Mashariki au kusini mwa jangwa la Sahara, kwa mara ya kwanza tuna rais mwanamke. Wakati huu, hebu zungumza hilo la kwamba hii ni ya wanaume tu na hii ni ya wanawake.
Ninakushukuru sana kwa swali hilo zuri sana. Mimi naweza nikasema tu kwamba kwa jamii ya Tanzania, jamii zetu za kule kwetu Kondoa, kijiji cha Bolisa, vijiji vya Mwakisabe nilikozaliwa, Mrijo, jamii ielewe kwamba kwanza hakunaga kazi hii ambayo hii ni ya wanawake na hii ni ya wanaume, na hili limekuja kujipambanua kabisa kwa awamu hii ya sita ambayo tunaongozwa na rais mwanamke, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuonyesha kwa vitendo kwamba hakunaga kazi ya mwanamke na kazi ya mwanaume. Lakini hata mimi ambaye nimekuja kuhosti kwenye hiyo nafasi ambayo inaonekana ni ya wanaume tu, nimefanya vizuri tofauti na mtazamo unavyoonekana na ulivyozoeleka. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa jamii inayotuzunguka tunaomba wanawake tupewe haki sawa, hakuna tunachoshindwa.
Yeah. Ndio unaweza ukasema, lakini wewe unapozungumzia usawa ujue wewe unatoka kwenye jamii ambayo ni ya Kiislamu, na jamii ya Kiislamu inasema wanaume ndio wasimamizi wa wanawake na vitu kama hivyo. Lakini hebu itafsiri vizuri fikra hii kwa fikra hii ya kwamba wanawake wanaweza wakafanya kila kazi, uitafsiri vizuri ukiwa unaangalia maeneo kama vile Singida au maeneo kama vile Kondoa au maeneo fulani labda ya Ujiji kule Kigoma au Zanzibar, ambapo Uislamu umekaa sana na hata zimekuwepo dhana kwamba kuna vizuizi zuizi vinawazuia Waislamu au hata mabinti kufanya kazi, na wakati mwingine unajiona wao ni watu wa kuishi, wanajiona wao ni wanapaswa kuishi kwa kufanya aina fulani tu ya kazi au kulelewa au kuolewa alafu mwisho, au kufanya kazi kama za ndani, kwa sababu mabinti wa Singida wa Kondoa kusema kweli sasa hivi zimekuwa karibu ndio kazi zao. Asilimia kubwa ya mabinti fikra zao ni hapo. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi naomba niwe balozi kwa mabinti wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu ya kwamba ukijitambua tu hakuna kinachoshindikana katika kutekeleza yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa misingi ya imani ya dini ya Kiislamu.
Sawa, pamoja na maelezo yako hayo, wakati unaeleza hivi, kuna mtu anafikiria natakiwa ni swali, natakiwa nijistiri.
Hapa nilipo, naomba nimalizie.
Sasa haya mbona kama ananipeleka maeneo ambayo
Ndio hapo ninapomalizia sasa, kwamba naomba niwe balozi wao. Tena wakati mimi nimeanza kuhudumu kwenye nafasi hii, ni nafasi ambayo ina mitihani mingi, imenifanya imani yangu ya dini ikaongezeka mara mbili ya nilivyokuwa. Hivyo nilivyo, nina nafasi hii imenifanya kwanza sasa hivi ninasimamisha swala tofauti na wakati ule. Nimekuwa karibu na Mwenyezi Mungu tofauti na wakati nikiwa sihudumu kwenye nafasi kama hii. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi kinapungua kuhudumu kwenye nafasi hii ambayo inasemekana ni ya wanaume na ambao wazazi wetu na jamii za Kiislamu zinaona kwamba yani mwanamke ukishika nafasi hii hautaswali. Najikava vizuri kama mwanamke wa Kiislamu kwenye mavazi, lakini ninaswali swala tano. Lakini sio hiyo tu, imenifanya nimejidhatiti, mimi naswali tahajjud, huwezi amini. Lakini sio hivyo tu, mimi nafunga Jumatatu na Alhamisi ambazo ni suna zimeasisiwa na Mtume wetu Muhammad.
yaani nataka nijue kwa nini,
Kwa hiyo ndio nataka niseme kwamba kazi hii, yani ukifanya kazi haikuzuii wewe kwamba ukaachana na matendo ya Uislamu.
na utuambie vizuri, yaani kwa nini ulipofika hapo ndio mara unaswali tahajjudi, unaomba sana Mungu, au unaoga tu kufukuzwa, labda unaomba ili
Hapana, sio hivyo. Yani nimekueleza hivyo kwa maana ipi?
Kwa maana yani hakuna kazi ambayo hii ni inaweza ikakufanya kwamba wewe ukasahau kuswali au kufanyaje, tofauti na ilivyozoeleka. Hata mimi wakati na labda mimi nikurudishe, wakati mimi namaliza darasa la saba, mimi nimetokea kwenye familia ya kijijini kabisa. Nimezaliwa Mwaikisabe, nikasoma shule ya msingi kijiji cha Mwaikisabe na nikafaulu kwenda sekondari Dodoma Sekondari. Wakati nikiwa darasa la saba, nina umri wa miaka 16, mimi tayari nilikuwa nimeshatafutiwa mume niolewe, nikaendeleze mambo ya dini. Lakini pengine ningekuwa nimeolewa na nimebaki kule, nisingefika hapa nilipo.
Yesu ungekuwa na mume na watoto na ungekuwa,
Ningekuwa na mume na watoto, lakini sasa hivi nina mume na nina watoto na ninamjua Mwenyezi Mungu zaidi.
yaani unataka kusema hujutii kumwacha yule mume?
Hapana, sijutii kabisa, na ninasema kwamba pengine kule wangenikatisha ndoto zangu kama ningekuwa nimeolewaga kule. Hizi ndoto ambazo nimezifikia na ninaamini ninaenda kufikia ndoto kubwa zaidi ya hii. Lakini kwa jamii yetu, na ninachokisisitiza ni kwamba tupewe nafasi sisi tusome, tuajiriwe, tufanye kazi bila kubaguliwa. Na kwa hivi karibuni kwenye miji yetu ya Kiislamu kama maeneo ambayo umeyataja, kuna Singida, Dodoma, Ujiji. Nikiongelea Dodoma kwa maana ya kwetu kabisa Kondoa, Mwaikisabe ninakotokea, Bolisa nilikofanyia kazi, Chemba, Mulua nilikofanyia kazi.
Chemba,
Sasa hivi kumekuwa na utitiri mkubwa sana wa watoto wa Kiislamu kwenda kufanya kazi za ndani huko Oman, pengine hata wale walioolewa Uarabuni hivyo na Oman ndio na ndio Oman
Uarabuni, sio Oman tu, Uarabuni sema ndio walipofikia mwanzo, yani sasa hivi wameenda maeneo mengi.
Na wengi wao wameacha mpaka ndoa zile ambazo waliozeshwa kwamba, lakini wamezivunja, wamekimbilia kule. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu jamii yenyewe yani ya kwetu inaona kwamba ni bora mtoto wa kike akafanya kazi za ndani kule kuliko aje kusoma shule. Lakini kumbe angepewa nafasi ya kusoma shule angeweza kuja kwa Kondoa. Tuna icon dada yetu Ashatu Kijaji, ni daktari, ni waziri, lakini ni mtoto wa Kiislamu. Akiwa kama waziri mwanamke, akiwa kama mbunge mwanamke, akiwa kama msomi mwanamke, hajawahi kupungukiwa katika dini. Anaswali, anafunga na ana mume na ana watoto. Tofauti na ile dhana iliyojengeka tu ya kwamba mtoto wa kike hatakiwi kusomeshwa, anatakiwa abaki aolewe. Lakini na kama sasa hivi huo mmomonyoko wa maadili unaotuijia.
Sawa, lakini wewe hapo ulipo, mazungumzo yako unaweza kulaumu jamii na nafikiri unaweza kulaumu wanaume. Huoni ni mabinti na wasichana wenyewe ambao ndio akili zao zinawatuma hivyo?
Sijasema kwamba nimeilaumu jamii. Ni ombi langu kwa jamii itupe nafasi haki sawa.
Mimi nafikiri ungesema wanawake
Haki itupe nafasi haki sawa.
waambie wanawake wageuze akili.
Anayeanza unajua nani? Baba kwenye familia. Kwa hiyo anapoanza baba kwenye familia, then mama anafuatia. Mama akifuatia sasa kwenye malezi ya watoto yanaenda kuwa hivi.
Yaani wewe unadhani baba anaanzaje?
Baba, watoto wa kike ni watoto ambao wanatakiwa wakuolewa, wakawe na miji yao, lakini hawastahili kusomeshwa kwa sababu ukimsomesha mtoto wa kike ni hasara, atabeba mimba na atakuja kuzaa, kwa hiyo hakuna kitakachoendelea. Lakini sasa hapo hapo
Lakini mimi ninachoona kwa mfano sasa hivi wanapelekwa shule, lakini unaona wakiwa shule kule ufaulu wao ndio mdogo kuliko wanaume. Sasa baba anaingiaje?
kwanza tumpe nafasi ya kusoma mtoto wa kike, tumpunguzie majukumu mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaenda kusoma, kama sasa tuna shule zetu za kata ni nyingi sana. Mtoto wa kike asubuhi kabla hajaenda shuleni, huku nyumbani tayari alishafagia, alishachota maji, alishafagia. Akirudi kutoka shule, ila akitoka akirudi tu kutoka shule, akifika pale nyumbani, mimi naomba nitolee mfano na nizungumzie sana nyumbani kwetu.
Najua unataka kusema wanawake wasisafishe vyombo sasa, wasifagie, au unataka kusema wanaume ndio wafanye hizo kazi sasa badala ya wanawake?
Kuwe na limitation, wafanye kwa kiasi, lakini wapewe muda zaidi wa kujisomea.
Pamoja na hao uliowataja, kwa mfano Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Kijaji na wengine, ni nini sasa mnafanya katika kuwasaidia kifikra mabinti au jamii?
Tunachokifanya kuwasaidia na kuwakomboa kifikra ni kama hivyo, tukipata press kama hii ya kuielimisha jamii, tunatoa msisitizo wa kwamba Mtoto wa kike mwenyewe kwanza ajitambue, lakini na wazazi watoe nafasi kwa watoto wa kike.
Wewe binafsi malengo yao ni yako ni ipi? Yapi sasa kwa mbele huko?
Mimi malengo yangu kwa mbele, malengo yangu haswa mahususi, pamoja na kupita huku kote, huku ni njia tu napita, lakini haswa natamani sana mimi nirudi nisaidie jamii yangu ya Kondoa. Nilishakuwa wakati kabla sijahamia huku, nilikuwa ambassador na nilikuwa champion wa kutetea wanawake kwa Kondoa. Ilikuwa inaitwa Women in Leadership.
Yaani kuwatetea, kuwaelimisha,
Sio kuwatetea, nilikuwa kuwaelimisha na kuwafanya wajitambue.
labda useme tu kuwafanya wao wajitambue, lakini na wengine watambue wajibu na haki ya wanawake na nafasi na uwezo wao, naamini.
Na kushukuru kwa hiyo clarification. Kwamba wakati nikiwa Kondoa nilishaanza hizo harakati za kuwafanya watoto wa kike watambue thamani yao na wajitambue wao ni kina nani.
Sasa hapo hapo ndo nikuulize,
Lakini kabla ya yote hayo, ili uweze kujitambua, ili uweze kuwa nani, lazima asome.
wewe ulikumbana na changamoto gani katika kuzitambua akili za mabinti? Yaani ulibaini nini?
Changamoto kubwa sana ambayo kwanza nilikutana nayo, ule umbali mrefu ambao wanatembea wa kwenda mashuleni unawafanya wanadanganyana sana huku njiani. Kule kudanganyana kwao kunawafanya wengine wanafeli makusudi.
Kweli makusudi ndio nini?
Kufeli makusudi, yaani mtoto anajua kabisa kwenye kwamba anaingia kwenye chumba cha mtihani akiwa ameshajiandaa na anawaambia wenzake kabisa, mimi nikienda lazima nikafeli. Akiingia kwenye mtihani anayafahamu maswali, lakini hawezi kuweka majibu sahihi, anaweka majibu ya uongo ili afeli, arudi kuja kuungana na wenzake na pengine aolewe
Yaani lipo hilo linafanyika.
kabisa. Yani wale hapana, kwa hilo zaidi liko kwa wanawake, na sio tu kwamba yani labda mimi ndio nilikuta kabisa kabisa, mpaka hata na shule walimu baada ya kukutana hata na baadhi ya walimu waliweza kulilalamikia kwamba sisi watoto wa baadhi ya maeneo yetu, shule za Kondoa, wazazi wanawaambia watoto nendeni siku ya mtihani mkafanye uvuruge ufeli kabisa, usije ukaenda huko.
Unamaanisha wanawake tu au hata baadhi ya wanaume? Yaani ushakutana kabisa na mtu amefanya hivi, mkavuruge vuruge, mrudi uje uolewe au usije ukaenda huko mbele,
Lakini pia kuna wengine ambao wameweza kufanyiwa hivyo na wazazi wao wakafeli shule na wakafojiwa hata kutengenezewa vile vitambulisho na umri wakafoji, ili tu aende akafanye kazi huko Oman, kwamba anaona mtoto wake akienda kule kwamba kuliko asome aanze sijui form 1 form 4 aje amalize ni mara mia.
atarudi na simu nzuri, atamletea vinguo nguo, nini zawadi zawadi, atampa hela, atamalizia ile nyumba yake pale, ataweka bati.
Akienda kule na sasa hivi imekuwa kwamba ni fashion kwamba mtoto fulani ambaye alienda kule Oman amekuja kujenga na kwangu nataka aende na mimi aje ajenge.
Lakini kama wanaenda kujenga, kuna tatizo gani?
Tatizo liko hivi, unapoenda kule kwenda kutumikishwa kwenye kazi za ndani, yale sio maisha yako ya permanent. Lakini kuna wengine wanakumbana na changamoto. Tulishapata kesi moja Kondoa ya mtoto ambaye alikuwa kule Oman, lakini akapitia hizo changamoto mpaka sijui alirushwa gorofani akafariki, manyanyaso ya design hiyo. Lakini kama angekuwa amesoma na naam,
Nafikiri Amina, changamoto zipo tu hata majumbani humu humu nchini, wanaofanya kazi maeneo mbalimbali, changamoto hizi zipo.
changamoto za nyumbani
Hata wewe mwenyewe umesema katika ulipotokea tokea kufanya kazi kuna mitihani mitihani.
changamoto za nyumbani ni tofauti na changamoto za nchi za watu. Nchi za watu kuna ubaguzi kabisa, ule ubaguzi yani.
Zile fikra za Kiislamu ulizokuja nazo, naomba uniambie zimekusaidiaje katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku? Sababu kwenye hii tunafundisha habari za uaminifu, habari za heshima, habari za kuchukua kupokea rushwa, habari kama hizo. Hizo zimekusaidiaje kwenye kazi?
Nakushukuru kwa swali zuri. Unapokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwanza unaposwali, unapofunga, kama umeweza kufunga lazima uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu lazima uhudumie watu kwa unyenyekevu. Ukihudumia watu kwa unyenyekevu huwezi kupokea rushwa. Kama hautapokea rushwa, basi utatengeneza uaminifu kwa watu. Watakupenda, watakuheshimu na watakupa shida zao pia. Kwa hiyo hilo mimi pia Limenisaidia.
Wale wanawake wa kule Kondoa ulikotoka au Singida sehemu nyingine wanatofautiana kifikra kwenye upande wa kazi na hao uliokuta huku Simiyu, au wanalingana kiasi gani?
Wanawake niliowakuta huku Simiyu ukilinganisha na wanawake waliopo niliowaacha kule, kifikra ya dini. Kwanza huku dini ni bado fikra ya kikazi.
Ni fikra ya kikazi kuhusu haja ya kufanya kazi, labda ya kusoma vizuri, kufaulu mitihani, kuendelea.
Tofauti kubwa iliyopo ni kwamba huku kinachowakumba wao ni ile mila tu,
Kuna mila sasa
mila huku, ambapo huku ni Usukumani. Mila za Usukumani, mtoto wa kike anapoolewa, yaani ile anapoolewa akiwa bado binti mdogo, miaka 13, 14, 15, anapewa ng'ombe nyingi sana. Huku anaolewa kwa ng'ombe, mahari yao sio hela. Kwa hiyo mzazi wa huku yeye anachopambana ni kwamba mtoto aolewe, apewe ng'ombe, baada ya miaka 3 akishindwana kwa mume wake aachike, aolewe kwingine tena apewe ng'ombe tena, anaweza akaolewa hata mara 5 na akawa anapewa ng'ombe. Kwa hiyo mtoto wa huku Usukumani ni mtaji mkubwa sana kwa wazazi wake, tofauti na watoto wa kule.
kwa kule. Kwa hiyo kumbe huku sasa hilo nalo linasaidia kuwarudisha rudisha nyuma.
Kwa hiyo kule hilo linasaidia kuwarudisha sana nyuma.
Wewe sasa kama mmoja kati ya afisa serikalini, hilo mnalishughulikiaje?
Kwa kushirikiana na jamii iliyopo huku, na kwa sababu pia ni dawati ambalo napokea malalamiko ya watu wa design hiyo, tunajitahidi kukutana na wazazi wao na kuwaelimisha kwamba wale watoto wa kike waachwe wasome.
Una muda gani hapa Simiyu?
Huu ni mwaka wangu wa 3 saizi Simiyu.
Unaonaje maisha hapa Simiyu, maisha binafsi kulinganisha na yale kule mji mtukufu au kijiji kitukufu cha Bolisa au wilaya ya Kondoa,
Maisha ya Simiyu, maisha binafsi kabisa, ukiachana na kazi, nikilinganisha na kule. Sasa hivi kidogo ndo nimeanza kukopa, lakini kwa kweli nilipata shida sana, kwa sababu kule nimezaliwa mimi katika mazingira na miji ya Kiislamu, lakini ukifika huku ni miji ambayo sasa hivi ndo kidogo wameanza kuijua dini, yani sio tu dini ya Kiislamu, hata dini ya Kikristo sasa hivi ndo kidogo wameanza kuipokea. Kwa hiyo walikuwa kwenye mila zaidi.
au kwenye mila zaidi,
Kwa hiyo hata nilivyohamia na kuingia tu ofisini, cha kwanza nilipata shida sana, yani kukopa na mazingira ya huku. Hata ukiutafuta msikiti mpaka uje upate ilikuwa ni changamoto. Lakini nilichokifanya sasa ili niweze kuendana na huku na nisipachukia, nijione niko sehemu ya, ilibidi niende msikitini nitafute walioko msikitini nijichanganye nao nione sasa ndo jamii ambayo. Niseme tu jambo la kwanza, ukishamjua Mwenyezi Mungu ni njia sahihi sana ya kukuwezesha kufanya lolote lile na kufikia
yaani kufanya vizuri
ndoto zozote ambazo ulikuwa unazitumainia. Kwa sababu hata mimi hapa saizi
na kusema lolote, naamini unafahamu, unakusudia jema.
jema ndo namaanisha hivyo, kwa sababu siwezi kukusudia kufanya jambo baya nikamtumainia Mwenyezi Mungu, ni jambo baya, jambo jema always. Kwa hiyo ukimtumainia Mwenyezi Mungu, nimejifunza kumtumainia Mwenyezi Mungu kunalipa kuliko chochote. Hata kufika hapa nilipo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu. Hata kuja kuishi Simiyu ambako sikuwa na ndugu jamaa wala rafiki ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe tu jamii yangu yoyote ile, tumtumainie sana Mwenyezi Mungu katika jambo lako lolote lile, hata liwe gumu vipi.
Mimi kwa haya na mengine na uzoefu wako, kwa sababu utakuwa umefika hapa na pale leo, mara ghafla ndio umekutana na Mheshimiwa Mufti anakuambia una lipi la kusema, wewe ni lipi ambalo liko mbele unaweza kumwambia?
Nikikutana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania siku ya leo, cha kwanza kabisa ambacho nitamuomba kwamba jamii zetu za Kiislamu ziendelee kuelimishwa ya kwamba hakuna kazi ambayo ni ya mwanamke na ya mwanaume, wote tuna nafasi sawa, na haswa tukiwa tunaangalia kielelezo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoka kwenye jamii ya Kiislamu, anaweza kuhudumu majukumu makubwa kwenye nchi na stili anaendelea kufanya vizuri kwenye ibada zake, hakuna alikopelea. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo ningemuomba la kuhamasisha jamii ya Kiislamu iwape nafasi watoto wa kike.
Uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia binti Suluhu Hassan Ambao umekutana na wewe ukiwa kama unatumikia nafasi hiyo, wewe unaonaje? Unatamani uendelee, wanawake waendelee kuongoza au?
Sana kabisa, kwa sababu kwanza wanawake ni waaminifu. Wanawake ni waaminifu, wanawake wana hofu ya Mungu, lakini pia wanawake hata wana hofu na umma wao wanaouongoza. Kwa hiyo wanawake
Yaani unaposema wanawake waaminifu, maana yake kuliko wanaume au waaminifu kwenye engo gani?
ni kweli wanawake ni waaminifu, wanawake ni waaminifu, wanawake ni waaminifu kuliko wanaume.
Maanake hapo sidhani kama hilo lina ukweli gani. Una utafiti kwenye hilo kwamba wanawake kwenye eneo gani?
Yaani chochote akikabidhiwa, mzigo ni mzigo wako, nikukabidhi hivi mimi wa kwangu, kwamba wewe ndo umenikabidhi mimi mwanamke, nitaufikisha popote ninapoenda, lakini mwanaume atasema kesho nitapata, nitakuja kureplace.
Lakini unafahamu kwamba kwa sisi Waislamu hata jamii kwa ujumla, tukizungumzia maadili, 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 mara nyingi tunalenga wanawake, kwamba tunaona ndio binadamu walioharibikiwa zaidi, hata tunaambiwa wanajaa zaidi tu motoni au vitu kama hivi. Hii unachukuliaje wewe kama wanawake maadili walioharibika ni wanawake?
Ni kwa sababu tu wanaowasemea hivyo ni wanaume, sawa?
Yaani unamaanisha kwamba wanawake wana mawazo mengine kwenye hili?
Lakini kabisa
Yaani wewe unaamini kabisa kweli kweli kwamba wanawake ni waaminifu kuliko wanaume?
wanawake ni waaminifu sana. Hata ukifuatilia katika wizara kubwa zinazoongozwa na wanawake, maofisi makubwa, mataasisi yanayoongozwa na wanawake, yaani hakuna sehemu ambapo inayumba tofauti na ambazo zinaongozwa na wanaume. Yaani kwa sababu wanaume kwanza ni yani kila kitu kwake ni yani anakichukulia tu rahisi, he don't care, afu kesho tu atapata. Afu mwanamke hata mwanaume hata yani kwamba akifanya vibaya akisema wala awali, yani linaingilia huku linatokea huku, lakini mimi mwanamke ninakuwa na hofu yani hapa nikikosea.
Mimi naamini tu wanaume wanaonisikiliza au nataka zile mawazo yake yasichukuliwe.
Kozi ubaya na wema ni wa mtu mwenyewe, lakini wanawake ni waaminifu kuliko wanaume.
Basi kuna watu wanasema labda kabila fulani labda nini. Mimi naona bado kila sehemu watu
Hiyo ya kabila fulani hiyo naungana na wewe, hizo ni tabia za mtu, za individual, sawa. Lakini tukirudi kwenye group, yani kwamba la kuwatemu kati ya wanawake na wanaume, yupo mwaminifu? Mwanamke ni mwaminifu sana.
Unatamani kuendelea kubaki muda mrefu Simiyu?
Kwa kweli niseme tu mimi ni kadari za Mwenyezi Mungu zitakapoamua.
Na
Hata kesho nikiambiwa kwamba nahama naenda kutumikia sehemu nyingine, basi najua malaika wangu wamehama Simiyu, wameenda eneo jingine.
ni Hariko kwa Nkussa Sanda na Hapo Ibn Mrifa Alpolisi Al-Iranki Al-Ubaidi Al-Usawi Usawi Al-Uruqu Wal-Qadiri Al-Azhari.